Ninawaagiza ninyi waheshimiwa madiwani, mkiongozwa na mstahiki meya wetu, kuanzia sasa nataka kile kituo kifanye kazi ipasavyo. Mkae kuanzia sasa, muweke mkakati ni jinsi gani ya kile kituo kitafanya kazi vizuri. Eneo la kupaki daladala lipo, eneo la kupaki taksi lipo, eneo la kupaki bajaji lipo, eneo la kupaki bodaboda lipo. Kwa nini kituo hakifanyi kazi ipasavyo? Stendi ambayo imejengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 6. Siko tayari kuona kituo kile kinakaa vile. Kaeni chini muweke mkakati mzuri. Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020, nataka kuona kituo cha mabasi shule ya Tanga kinafanya kazi ipasavyo. Na daladala zianze kuchukua abiria kutoka hapa mjini kuwapeleka kule stendi ya shule ya Tanga kuanzia alfajiri saa 12, daladala zote zimeshafika kule shule ya Tanga. Na kwa mantiki hiyo, kituo cha mabasi cha Msamala kisitumike. Ninyi sasa waheshimiwa madiwani, kaeni mpange eneo lile litumike kwa shughuli gani nyingine tofauti na kituo cha mabasi. Lakini vile vile ninawataka ninyi baraza la madiwani mkae na muweke mkakati wa kununua maeneo ya pale mbele ya stendi, ili yale maeneo yale mweke vitega uchumi ambavyo vitawasaidia ninyi kuongeza mapato ya halmashauri. Ili ile stendi ikae vizuri, ni lazima yale maeneo ya mbele yale myaweke vizuri, myanunue na yamilikiwe na halmashauri ya manispaa ya Songea kwa kuingia mikataba na wananchi ambayo ninyi mtaona inafaa na makubaliano ambayo mtakubaliana nao. Katika maeneo yale mbele mnaweza mkaweka vitega uchumi, mkajenga hoteli ya kisasa, mkajenga lodge za kisasa, mkajenga guest house au kitu kingine chochote, guest house ambazo zitatumika kwa abiria wanaoingia na wanaoshuka na kupanda pale kupata sehemu ya kupumzika. Ninahitaji Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza lako liweke mkakati maalum, kwa sababu ni baraza hili hili ndilo lililokubaliana na kuamua kwenda kujenga kule stendi. Sasa nataka stendi ile ifanye kazi ipasavyo. Lakini vile vile mpime viwanja na kuvimilikisha kwa wananchi ili waweze kujenga nyumba za kisasa na maeneo mbalimbali ya kibiashara kuzunguka stendi ya shule ya Tanga. Tunataka ile kata ibadilike.
Nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yako tutayazingatia kuanzia leo kuhakikisha kwamba ile deadline ambayo umetupa tarehe 31 mwezi wa 12 katika baadhi ya maeneo, nakumbuka machache. Kwanza, stendi ile ya shule ya Tanga iweze kufanya kazi, wanasema ongoing effectively. Lakini kuna swala la machinjio, ukamilishaji wa machinjio ukamilike kwa wakati. Ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baraza hili liko tayari na watendaji wakiongozwa na mkurugenzi wapo tayari. Pale ambapo tutakwama au tutashinda kufikia malengo, tutakupa taarifa, lakini lengo letu ni kufikia malengo kadri ya maelekezo yako.